Lile swali ambalo limekuwa gumu zaidi kwa hao ambao tunawaita Generation Z. Wanauliza hili swali, why is dating becoming more and more difficult? Na sisi tunashangaa kwa sababu tunafikiria kuwa mambo yatakuwa yamerahisishwa sana na teknolojia. Pale ambapo sisi tulikuwa tukaandikiwa barua tungojee kwa muda, sasa kuna FaceTime, maanake ni hapo kwa hapo. Tukimuuliza mtu uko wapi, anakwambia niko hapa na nakuonyesha. Maanake inaweza kuonyesha mpaka the place ambapo uko na huwezi mdanganya mwenzako. Lakini haya yote yamekuwa kuwa ni magumu sana kwa mtu kuridhika. Anakwambia bado piga picha unionyeshe uko wapi, hebu fungua dirisha. So the question is, why is dating so difficult kwa huu muda wa sasa? Ni mambo ambayo hakuna mtu anajibu, lakini wanaume wengi nao wanasema kwa wanawake wana tamaa zaidi, wamekuwa ni wavivu, wanataka kila kitu. Manake microwave, kitu ambacho ni instant, kama instant noodles ambayo ni hapo hapo, dakika moja ni hapo kwa hapo. Na wanawake naye anasema wanaume wengi naye wamekuwa pia ni wavivu vivyo hivyo, hawataki kujitolea wawe ni wanaume, hawataki kuwa ule msemo ambao anasema wanaume ni effort. Sasa sisi tutamsikiza nani? Itabidi pia wao wajiulize haya maswali, ni kitu gani kigumu mno ambacho hatuwezi tukakaa tukasikizana tukaelezana tukasema ni kwa nini kuwa dating has become so difficult. Usiseme shangazi akukwambia.